Mwenda wazimu alipoona ile manguo akaishusha, akaikokota, akajiendea kunyumba. Mama iko na mimba imeshaeneza miezi 11, nilichunga kazare vikakatana, nikasema mama, mimi naenda, mimi naona huzare, mimi naenda. Anajua haja ya mioyo yetu. Oh, haleluya. Mungu anajua kwamba unahitaji kule. Mungu anajua kama uko mpangai weye. Hata ukunalia ya watu uko mpangai, jipe moyo. Mungu anajua ile. Na ile wakati nilikuwa kama mpangai. Ali. Amen, amen. Nilikuwa kama mpangai. Hata unaweza kuunda panga visikuzuie kupokea Yesu, visikuzuie kumtumikia. Tena nilikuwa nimetoka kunyumba, mama iko na mimba imeshaeneza miezi 11, nilichunga kazare vikakatana, nikasema mama, mimi naenda, mimi naona huzare, mimi naenda. Hatukukuwa na kitu, nikajiaranje. Nilipita Kigali, walikuwa wananiita fasi nyingine, nikahubiri kwa neema, nilikuwa na tiketi kanifikisha Kigali pale, wakanipa faranga za kunibeba Bujumbura. Nikaendelea, mama angali na mimba. Sasa niko kule mkazi pale Mkinamba, sasa niko nafundisha. Nikasema Mkristo anapaswa kuwa na nimero yake. Mkristo anapaswa kuwa na nimero yake. Kama hujui nimero yako, iko shida. Na chakula unapaswa kula, kujua pia chakula nyuma kulaka. Kwa mtu mwenye anafika kukila chakula anakatakata na katakata, ikishafika usiku anaanza geuka. Kumbe alikunywa msururu, akakunywa maziwa, alikula bungure, akakula wali. Sasa vinafika mtumbu, maziwa inaambia msururu, we msururu, oh, sitaishi na wewe. Vinaanza pigana, mahindi nayo inawinda. Basi anaanza shike anasema jaribu Yesu, Yesu. Hakuna jaribu, umejijaribia sababu ya kutojua nimero ya chakula yako. Jua unakuraka chakula gani? Sikuna rogota rogota, shuna rogota rogota, vyenye napata kura, vyenye napata kura. Bakristo, Mkristo aliyefufuka anapaswa kwa mtaratibu. Uwe mtaratibu. Ukifika kusahani utaihangusha kichwa. Sitembee pole pole. Si tunatulia. Sinatulia. Amen, amen. Natulia. Mafika kuchakula. Kuchakula. Unakutana sasa kuile chakula. Ayaya. Vyonyeka na kula na vyonyeka na hangusha musahani ni sawa sawa. Kula pole pole kunachangia na wengine. Wewe. Changia na wengine kula vile. Si mtu na nakuraka, zile mahabari zote utazieleza na huko nakula. Punguza maneno, anza kula. Amen. Punguza maneno ukule. Amen. Niko pale nikahubiri. Ule bwana wakati niko nasema juu ya nimero, nikasema sawa, mimi na faraka nimero seti. Ile kusema nimero seti, kumbe ule Roho Mtakatifu ikanamzungumzia. Wakati Roho alimwambia nununue kiatu, alisema sasa Mungu, ndajua ni nimero ngapi. Kumbe vile niko nahubiri na nimero nikaisema, naye akaisikia akasema asante. Mungu ni wa mzuri, anajua na nimero zetu. Haleluya. Nimero yako Yesu anaijua. Ai, munapenda kujipiganie. Mimi mwache ugangi. Mnajifanya wasilimu kwanza. Wewe uko msilimu kunini? Eske naona fanana wasilimu? Watu tukue tunaambiana, unajifanya kama msilimu kunini? Ay, msilimu Anatoa mafuraha. Hey. Achana na usilimu wa kuiga, huna kitu. Mkwe mnaambiana kweli. Amen, amen. Usijifanye msilimu. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Abanduku. Jameni. Ai. Kuko mwenye najua ka verbe kamoja ka français, unaona basi. Ndio wakati anakuja tu, unakuja kumsalimu, unamsalimia, anakuonyesha kama hajui Swahili. Ai. Na kuko saa ile Français alipataka, alisoma kama kwa wamemkimbiza kumkimbiza, alisoma kwa shida. Ulipataka huku unatetemeka, unaanza jivuna nayo. Si mtu anaonaka na masomo yenyewe alisomea kako. Ulisomea kwa masomo gani? Si masomo ya kuandika bandika. Sasa masomo ya kuandika bandika ndio unajivuna na watu. Muache majivuno. Yesu atufufue. Haleluya. Yesu ana haja na wewe akufufue. Kitu ya pili, Pasaka inatusaidia, inakuletaka changement de mentalité. Yaani kugeuzwa kwa mafika. Inageuza. Mtu mwenye amefufuka, amepata Pasaka, anakuwa na changement de mentalité. Mawazo yako. Changement de mentalité. Sasa uone vyenye unafanyaka. Eske kweli kichwa chako kishabadilika? Uone vyenye unafanyaka wewe peke. Ukuwe temwe. Kichwa yako ishabadilika ama haijabadilika? Amen, amen. Changement de mentalité. Kuna vitu vine vinasaidia mtu mu changement de mentalité, yani kugeuza kichwa yake. Kitu ya kwanza mu vitu vinasaidia mtu ili kichwa akuwe na kichwa ya mzima. Mwenye hapate vile vitu hana kichwa mzima, lakini uko na kichwa me mwenye majirani yako njoo wenyewe unaijua. Majirani yako mwenye unaishi nao. Changement de mentalité ya mafikra. Kuko vitu ine vinasaidia mtu kubadilisha mafikra yake. Kitu cha kwanza ni kukunywa maji. Ni kukunywa maji. Sasa hapa kuko watu wenyewe wanajua kama maji ni ya washenzi ama maji ni ya wamaskini. Ndio maana ukiwaona mufete wanagombania kama Fanta, zingine wanazitia masakame, zingine wanazitia maveste, zingine wanazitia mashakoshi. Sababu gani? Ameihangukia. Sababu gani? Anajua ile Fanta ndio kinywaji ya kweli. Basi pole kwanza, ile ni shida yako, ni kichwa, haiko wewe. Amen, amen. Unaona, unakutana tu una Fanta ni yangu na hii Fanta ni yangu, hii maji kemewe. Aiye. Sasa wewe mwenyewe unaishi vile, siku gani utakuwa na kichwa mzuri? Siku gani? Siku gani? Maji. Maji. Kukunywa maji. Mtu anapaswa kunywa maji. Na ile maji haiko kunywa bido. Hapa njoo tulikuwa kama mtu mmoja akatuambia sasa kunywa kabido kama maji anengo. Ehe, asaka pona. Ni hapa tulikuwa kaumu. Mafundisho umu ya watumishi. Mtu mmoja sasa kamata kabido kama maji. Unaona? Bandu mbona watu bado wenda wazimu ni wengi. Lakini kungali protection ya Mungu. Sikia wewe.
Sitaki kukupa jina unaijua. Chenye Mungu anakusaidia kwacho, anakulinda usitoshe manguo, lakini kichwa yako hamna kitu, hamna kitu. Wenye waliona kwa marezo sosio mwaizi madesemeni balipibulia watu ngapi wame wanavara uchi, kumbe walikuwa wanasimama muko msika moja kama ku Grande Barriere kama wapi, naye mwai semene pasi kama ni mwai juma alivara uchi anatosha tu, na hivyo alikuwa anaingia mkanisa na ikara vile unaikala, lakini sababu ya kutokunywa maji, kumbe kichwa yake mama yake. Ai, wazazi we, pole wazazi, pole wazazi, mlikuwa mnawaza mko na mtoto, kumbe hamuna kitu. Basi mko na mwenda wazimu bila kujua. Alitosha akakimbia, bamutari wako na mkimbia yako Ijuma muna bamutari Ijuma mwenda wazimu anakimbia kwa mwingine. Amen, amen. Anakimbia kwa mwingine. Nishawaambia siku moja hapa Birere. Birere. Mtu alikuwa anavara ananawa mudushi. Birere pale Kahembe. Wenyewe wanazoea Kahembe pale, mnaona vile ni manjia manjia hivi. Sasa mtu ikananawa mudushi. Anakamata manguo zake anazipanika pale juu kukale kadushi. Ikananawa ikananawa, kukapita mwenda wazimu. Mwenda wazimu alipoona ile manguo akaishusha, akaikokota, akajiendea. Ule naye iko mudushe akaona manguo yangu wanaibeba.